Namna anavyotekeleza ilani. Ili sasa utakapoambiwa mwenyekiti wa tawi la Vikuruti, mwanamama, simama usafishe njia, tunataraji pale uanze kutiririka hoja, tunataraji pale uanze kutiririka mambo, sio nyonzo kaenda karudi, na mimi wewe umefanyaje? Ndio wewe. CCM oye! CCM oye! Kwa maana hiyo, wajumbe wa kamati ya siasa, dhamana yenu kubwa sana. Mie leo naweza nikaja tawi la Upendo, wananchi kule wasinijue, kama pengine wafuatilii siasa wananijuaje? Kwa mfano, kama wanafuatilia siasa ndio wanaweza wakanijua, lakini kama hawafuatilii siasa wanaweza wasinijue, lakini nyinyi wanawajua sana, nyinyi wanawajua mno. Ndio sasa nyinyi mtusaidie. Unamwona huyu anaitwa Mchafu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani. Ah, kumbe. Lakini nyinyi wanafahamu. Kwa hiyo ni muda umefika, mama zangu, nafahamu huwa mnazika, nafahamu huwa mnashiriki mambo mbalimbali ya kijamii. Na wamama Chama cha Mapinduzi najua ndio silika yenu, kazi kazi. Sasa ni kukumbushana tu, ule wakati wa kushiriki haya mambo kindakindaki ni sasa 2023. Yaani mimi nimeweka miwani ambao nimeweka pamba, sisikii chochote zaidi ya kusikia kazi kazi, zaidi ya kusikia utekelezaji wa ilani, zaidi ya kujifua nianze kupanda majukwani ya kufika hapo mwakani. Kwa sisikii story nyingine yoyote, yani yote sisikii. Huu ni mwaka wangu wa kazi. Kwa hiyo napenda mama zangu wote ukawe mwaka wa kazi. Na sisi huku kwenye matawi kazi yetu iko kiasi tu kuhakikisha tunashiriki vyema mambo yetu ya kijamii. Tunawategemea nyinyi, ndio mabalozi wetu kwa huko chini. Kwa nyinyi mkikaa vyema na jamii, mkiwa mnawakimbilia kwenye changamoto zao, mkiwa mnawakimbilia kwenye raha zao, ina maana ikifika mwakani utaweza kwenda kumuomba ridhaa. Sisi tuna kampeni zetu za nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Umesikia fulani pale kafiwa, wewe unapita tu. Au si ajabu wewe amekuja kuomba nyungo, amekuja kuomba labda pipa awekee maji. Hatuonyeshi ule upendo wa kuishi na jamii yetu. Alafu kesho kutwa unategemea eti umfate, mie mwenyekiti wa tawi la Msufini, nimekuja kukushawishi kula. Kwa hiyo kazi yetu kubwa viongozi sisi tunayo kutengeneza mahusiano ili baadaye tuweze kupata njia nyepesi ya kuenda kuwaomba ridhaa. Lakini kitu kingine tufuatilie Mheshimiwa Rais, tuangalie taarifa za habari, tusikilize taarifa za habari, tujue leo Rais Samia yuko wapi, kafanya nini, ili baadaye sasa wenzetu watakapopanda majukwani, watakapoanza matusi, sisi Chama cha Mapinduzi tunajibu matusi kwa hoja, tunapangua matusi yao kwa hoja. Tunasema Rais Samia Pwani katuletea shule ya wasichana ambayo iko kule upande wa Rufiji. Tunasema Rais Samia katuletea milioni 500 katika kila jimbo kapeleka kwa ajili ya barabara za TARURA. Lakini tutasema Rais Samia kajenga madarasa kwa pesa za kapu la mama. Tutasema Rais Samia kajenga madarasa, kajenga zahanati kwa tozo. Tutasema Rais Samia kajenga madarasa kwa fedha za Uviko. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Na niwaambie Mlandizi na Pwani kwa ujumla, mkae kwa amani kabisa. Yaani wabunge wenu hatujapoa. Kwa sababu ukiwa mbunge sio tu ibaki ile unafanya nini, kwamba unasema sijui unazengea huku unazengea kule. Namna serikali inavyofanya kazi, inafanya kazi na taasisi nyingi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, katibu mkuu, waziri. Kwa hiyo unaposimama na kujipambanua, unaposimama kusemea watu wako, ndivyo waziri anavyoona huyu mbunge yuko serious, kwamba nikiacha kutekeleza hili jambo atasimama tena na tena. Na wewe kama umepewa dhamana ya kuwa waziri, kila siku unaulizwa swali hilo hilo moja, kila siku unaulizwa swali hilo hilo moja, maana yake na wewe unaonekana nini? Utoshi, mzembe. Sasa kwa waziri ambaye yuko makini akasema, siwezi kuruhusu Mheshimiwa Makamu asimame kila siku aniulize swali hilo hilo, alafu akishauliza Makamu hao akasimama huko anauliza nyongeza. CCM oye! Kwa maana hiyo ninachotaka kuambia, mmepata bahati kwamba tunaambiana kabisa. Mimi anasema mimi nitauliza hili, tafuta nyongeza, unatafuta swali la nyongeza na wewe unaenda unafanya nini? Unauliza. CCM oye! Tunaomba sana.
Ushirikiano wenu akina mama. Tunauomba ushirikiano wenu akina mama na hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi natamani sana tujue na tufuatilie Mheshimiwa Rais kwa namna anavyofanya kazi, kwa sababu majukwani huwezi kuongea kitu kingine chochote zaidi ya kueleza nini kimefanyika. Nyinyi mashahidi, mimi nishapigiwa simu mara kadhaa kwamba mheshimiwa, mwanangu amekosa nafasi, nimeambiwa nisubirie chaguo la pili. Kuna mtoto sasa hivi aliyesubiria chaguo la pili? Kuna mwanafunzi aliyesubiria second selection? Ni jitihada za rais wetu, amezunguka dunia hii kuhakikisha anatafuta hela, madarasa yanajengwa, zahanati zinajengwa, maabara zinajengwa, nyumba za walimu zinajengwa, ili nia na madhumuni tuweze kupata watoto wote waingie shule, asibakie hata mwanafunzi mmoja. CCM oyee! Lakini swala la pili ambapo leo nimekusudia kuja kuzungumza na nyinyi. Nyinyi ni viongozi wetu wa kisiasa, na unaweza ukapitia kule halmashauri ukaangalia vile vikundi, kwa sababu kwanza, hata hivyo tena tumpigie makofi Rais Samia. Swala la 10% lilikuwa ni tamko tu la waziri kwamba kutakuwa na 10% ya mapato ya halmashauri watakaogaiwa kina mama, watakaogaiwa vijana na walemavu. Lakini alipoingia Rais Samia Suluhu Hassan akasema hapana, ili jambo liende kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ililetwa marekebisho ya sheria bungeni, tukabadilisha sheria, tukasema kwamba suala la 10% sasa linaenda kwa mujibu wa sheria. Kwa tafsiri hiyo sio hisani, kwa tafsiri hiyo sio kusema kwamba hiari, ni lazima. Mkurugenzi ambaye hakufanya hivyo, ina maana tunaweza kabisa kumchukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu atekelezi sheria kwa kadri inavyofanya nini, inavyotakikana.